Karibu tena Movie Recap Swahili, na leo ninawaletea hii filamu nikiwa na moyo safi kabisa kwa sababu mnanifurahisha kinoma mashabiki zangu, au vipi? Na tutakwenda kuangalia ili movie moja kali sana linaitwa SWAT Under Siege, au vipi? Leo mmefurahi nimewatajia jina. Au vipi? Basi movie inaanza na timu ya SWAT. Unajua SWAT wale wanajeshi fulani hivi wa Kimarekani wakiwa wamefika kwenye eneo fulani hivi ambalo linasemekana kwamba ni makao makuu ya kikundi fulani hivi cha madawa ya kulevya au cartel tuwaite. Jamaa walivyoingia pale bwana, risasi zikawa zinarushwa kwa upande wa SWAT na upande wa majambazi wale wauza madawa yani cartel. Sasa kwa bahati mbaya pande zote mbili zikawa zimedondoka watu, yani watu wamekufa kufa pande zote mbili. Lakini sasa wale SWAT, yani wale wanajeshi wale, wakawa wamefanikiwa kuwashinda nguvu wale majambazi na wakawa wamekamata baadhi ya wale wapiganaji sasa wauza madawa. Wakafungua kontena moja hivi, kontena hili la mizigo bwana. Ndani alikuwepo mwamba mmoja mweusi kudadadeki, mweusi kuliko hata dawa ya viatu, yani bonge la mtu yani. Na alikuwa na nyama mbaya, na mgongoni kwake alikuwa na bonge la tatuu la nge, nge yani au scorpion kudadadeki, amesimama pale nyuma yake, utafikia anataka kuruka. Basi wanajeshi wakamchukua mwamba kwa ajili ya kwenda kufanyiana naye mahojiano. In short wakawa wamemkamata. Baadaye tunamuona bwana mmoja anaitwa Lars, na huyu ndiye aliyekuwa mkubwa wa wakubwa wa lile kundi la kihalifu, wataalamu wa madawa ya kulevya. Na akiwa kwenye private jet yake, na akawa amepigiwa simu kutoka kwenye namba isiyojulikana. Na huyu jamaa akamwambia kwamba Diego amefeli kwenye hii mission na bwana Scorpion ametoroka. Akasema mtafuteni haraka inavyowezekana na ninatoa dola milioni 50 kwa yule ambaye atafanikiwa kufanyaje kumpata na kumrudisha. Na jamaa alikuwa ameshtushwa sana na tukio lile kwa sababu inaonekana Scorpion alikuwa mtu muhimu sana kwake. Ikabidi amfuate kijana mmoja anaitwa Nicholas ambaye alikuwa ni mtaalamu sana wa kuhack. Alikuwa na hack mitambo na system mbalimbali. Akamwambia kwamba bwana Scorpion amekamatwa na SWAT na inawezekana amewekwa kwenye jela moja ngumu sana ambayo ni ngumu sana kuifikia. Sasa kazi yako nayotaka unisaidie umtafute, kwa sababu tusipompata huyu bwana tatizo litakuwa ni kubwa mno mno, sio kidogo. Lakini upande wa pili, bwana Scorpion akiwa kwenye chumba cha mahojiano na polisi wamejaribu kutafuta namna yoyote kumjua huyu jamaa, lakini hana taarifa zozote. Hakuna fingerprint, hakuna sura yake. Wamejaribu kutafuta kila kona hawampati. Lakini upande wa pili tunamuona polisi mwingine, mpelelezi yani, anamfanyia mahojiano bwana Diego. Anamuuliza maswali mengi sana, lakini Diego hakumwambia jibu hata moja. Jamaa akawa amekaza na mshikaji akawa amemind sana, kwa sababu mwanamke huyu anayemuhoji anamuuliza maswali ya kijinga sana, anamchokonoa yani kifupi. Lakini jamaa alichokisema pale kwa hasira sana yani, Diego akasema Scorpion ataua ninyi nyote. Alafu jamaa akaanza kujitwanga kwenye ile meza kwa sababu meza ilikuwa ya chuma, mpaka akajiua pale pale. Oya, wale askari wote walishangaa kwa kile kilichotokea. Kwa nini huyu jamaa amejiua? Kwa nini anamuogopa sana huyo Scorpion? Sasa bwana Travis akatoka na kwenda kuongea na Scorpion na kumuuliza maswali kadha kadha wa kadha. Akamuuliza wewe ni nani? Lakini Scorpion akasema kwamba siko tayari kujibu au kujibizana na wewe sasa kwenye maswali yako ya kijinga kama hayo. Na akamwambia kwamba sikiliza kwanza, kuna watu wawili ambao wanakuja, watajitambulisha kama wao ni FBI na wananihitaji mimi waondoke na mimi, lakini hao watu sio FBI. Lakini baada ya muda mfupi tu tunaona wale watu wakawa wamekuja kweli bwana, kama jamaa alivyotabiri yani. Huyu jamaa itabidi tumpe tu cheo cha unabii au vipi? Nabii nani aitwe? Mwamposa au nani? Basi wakakutana na Travis na kumwambia kwamba sisi ni FBI na tumekuja kumchukua bwana Scorpion kama kawaida. Travis akasema naomba niwaulize maswali kadhaa, lakini jamaa hawakumjibu hata swali moja. Wakamwambia hizo taarifa zote na maswali yako tunayouliza yako confidential, yani ni mataarifa ambayo hayatakiwi kupewa mtu yoyote ambaye yuko nje ya FBI. Akawauliza naomba mnipe jina la Scorpion, jina lake la ukweli kweli. Wakagoma kumjibu, lakini wao wakaendelea kumuomba tu kwamba tunaomba utuachie utupe Scorpion. Jamaa akagoma bwana, akasema mpaka mtakaponijibu maswali yangu yote ndio nitakapowakabidhi bwana Scorpion. Oya, wale jamaa wakamind na kuanza kupigana na Travis pale bwana akafanikiwa kumuua mmoja kati ya wale wawili, lakini huyu mwingine akawa mbabe zaidi, unajua afadhali, lakini alikuwa amempunguza hata huyu mmoja. Wakatandikana pale mpaka bwana Travis akawa ameishiwa nguvu kabisa, na kwa bahati nzuri wafanyakazi wenzake akawa wametokea pale na kumsaidia, wakamkamata yule jamaa mwingine. Lakini hapo hapo kitu kikawa kimelink kichwani kwa Travis, akakimbia kwenda kumwangalia Scorpion. Alivyoingia kule ilikuwa ni surprise surprise, kwa sababu mshikaji hakuwepo. Akaanza kusema huyu jamaa ameenda wapi na nani amefungua hizi pingu? Ghafla tu bwana Scorpion akatokea nyuma yake na kuanza kumtandika bwana Travis. Oya, mkono ulipigika pale mbaya, mkono ulitembea vibaya mno. Lakini tunagundua kwamba Scorpion alikuwa na nguvu kiasi kwamba Travis alikuwa hamwezi hata kidogo kupigana naye. Akampokonya ile bastola yake na mwishowe akamrudishia, akamwambia ashika bastola yako. Akasema kuanzia sasa naomba uniamini sasa. Chochote nitakachokwambia uniamini. Lakini muda huo wakamkamata na kumpeleka kwenye selo nyingine. Sasa walivyokuwa wamemfungia kule kwenye selo, Travis akauliza, wale watu waliokuja kukuulizia ni wakina nani? Akasema siwafahamu mimi. Lakini nakwambia kuna watu wengine wengi tu watakuja tena kuniulizia siku za hapa karibu, kama sio leo kesho hiyo. Akamuuliza kwa sababu gani unatafuta kiasi hicho? Akasema mimi ndugu yangu nimekuwa nikifanya kazi kama special agent, lakini pia nimekuwa spy, lakini pia nina taarifa za watu ambazo zina gharama ya MABILIONI ya mapesa kwa dola, lakini sio kwa shilingi. Na ndio maana haya makundi ya kihalifu wauza bangi na nini na madawa ya kulevya wananifuatilia vibaya mno. Akamwambia tafadhali nihamishe hapa kwa sababu hapa mliponiweka sio salama, sio kwangu lakini kwenu ninyi sio salama. Na akasema kwamba kwa sababu ninaamini taarifa hii itaharibika sasa hivi, yani hawa majambazi wanaweza kaingia dakika sekunde yoyote hapa. Lakini baadaye tunamuona bwana Lars amefanikiwa kukamata CCTV kamera zote za lile eneo na sasa anaanza kuwachunguza kutokea pale walipomhifadhi bwana Scorpion. Lakini upande wa pili tunamuona sasa Travis amekubaliana na Scorpion na anamuhamisha kumpeleka sehemu salama zaidi ambako majambazi hawatoweza kumfikia. Lakini muda huo bwana tunamuona sniper akiwa amelenga pale mlangoni anataka kumtusua mmoja ya wanajeshi pale. Lakini Scorpion akawa ameshtukia kitu akamwambia Travis, hebu inama chini maana kuna kitu hakiko sawa bwana. Oya, kabla hajafika mbali gari likawa limebutuliwa bwana. Muda mfupi tu majambaka akawa amefika pale wafanyakazi wa bwana Lars, na walikuwa wamekuja kumchukua bwana Scorpion, lakini Scorpion akaanza kugombana nao bwana, akawatandika akawachakaza mbaya. Oya, mandinga yakaongozana yanakuja pale kwa ajili ya kuja kumdaka mshikaji kwa sababu aliwashinda nguvu wale wengine, na hao walikuwa na mashine kabisa. Wale wa mwanzo walikuwa hawana, wao walikuwa wanatandikana kwa mkono, lakini hao wamekuja na mashine za moto mbaya, wakawa wanatandika bwana Scorpion pamoja na ile kikundi cha SWAT. Ikabidi sasa wakimbie bwana Scorpion pamoja na SWAT kurudi kwenye jengo la jeshini pale. Walipofanikiwa kuingia ndani, oya, risasi zilichana chana kila kitu pale mwanzoni, geti yani sijui vioo vyote vilivunjwa, milango na kila kitu. Bahati nzuri kulikuwa kuna geti jingine la chuma likashushwa hivi pap na kuzuia wanajeshi kuingia bwana. Sasa Lars akamwambia yule kijana wake aingie kwenye system za headquarters pale kwa SWAT. Na kijana bila iana, si huyu ndo haka tunayemtegemea, akahack chap akaingia kule akakata umeme. Na jamaa wao wa system kule ndani akasema, oya, tumekatiwa umeme, alafu watu waliokata umeme sio kwamba mtu yuko ndani humu, amekata kwa kutumia system, yuko mbali. Scorpion akamwambia kwamba sikilizeni, hawa watu ni professional sana na wana jeshi lao kabisa na timu ya watu wenye akili wengi sana. Akasema kutakuwa kuna mambo mengi yatakayotokea hapa. Lakini muda huo huo bwana Lars akapiga simu pale headquarters na Travis akapokea ile simu, akamwambia weka kwenye loudspeaker kila mtu asikie haya maneno nataka kuyaongea. Bwana Lars akasema sikilizeni nyie, Scorpion ni mali yangu mimi, na pale ambapo mtamleta tu kwangu, yani mtamkabidhisha kwangu, kila kitu kitaisha kwenu, hatutokuwa na ugomvi na ninyi tena. Akamwambia msipomleta kwangu nitaua kila mtu aliyemo humo ndani. Akasema kwamba huyo bwana Scorpion ni mtu ambaye sio mtu mwema kwa hii nchi, kwa sababu amekuwa akifanya mambo ya ajabu kwa ajili ya kutetea tumbo lake. Sasa ninaomba mumlete sasa hivi, na huyo jamaa ni terrorist, ndio maana ninamhitaji sana. Na kwa faida yenu tu, bwana Scorpion ni muongo sana na anaweza kawadanganya sana nyie mkamuhisi anawaambia ukweli. Baada ya kusikia yoyote, Scorpion akasema hey, sikiliza, nitasalenda mbele zako baada ya dakika 10. Wakakata ile simu na wakaanza kupanga mipango sasa. Sasa dakika 10 zilikuwa ni chache sana. Na mipango ya dakika 10 ukiwa mwanajeshi lazima iwe sahihi, yani.
Dakika moja tu inakuhitaji ukiwa mwanajeshi. Wakaanza michoro pale, wakachora namna gani special force itapita sijui na nini, na wale wanajeshi wale wapuuzi wa kule wakawa wametengeneza mchoro wao mmoja matata sana. Na baada ya hapo wakawa wamemleta mtu ambaye anafanana kabisa na Bwana Scorpion, wakamvalisha zile nguo alizokuwa amevaa Scorpion, na Bwana Scorpion akala nguo zingine za kijeshi. Na Scorpion akamwambia Travis kwamba sikiliza, inawezekana kuna askari kati yetu, yani kati yenu ninyi nyie SWAT, ambaye ni traitor, yani ni mpeleka taarifa kwa Bwana Lars. So sisi mipango yetu yote ambayo tunapanga humu ndani, Lars lazima anaijua, kwa sababu huyu mtu tuko naye humu, nina uhakika huo. Na baada ya hapo sasa watu wa Lars wakawa wametapakaa kwenye ile jengo wakiwa wameshika mashine za moto mbaya, wanamsubiri Bwana Scorpion. Sasa kigeti kidogo kikaanza kufunguliwa na Lars akawaambia watu wake kwamba waende mlango wa nyuma. Basi wakawa wanaenda, na plani ilikuwa inaenda kama vile ambavyo SWAT waliplani, kwa sababu walikuwa wanataka wawatege na wawaangamize wote kudadadeki. Sasa bwana Lars akiwa anaangalia kwenye kompyuta, kwa sababu si unajua wamechukua ma CCTV yote, akaona bwana kuna flashlight inamulikwa mulikwa kutoka kwenye ile jengo. Kumbe ni kweli alikuwa na mtu mle ndani ambaye alikuwa anampa signal sasa kwamba oya, rudini, kuna hatari huko mnakoenda. Lars akawaambia watu wake, rudini, kimbieni, kuna hatari hapa. Scorpion akashangaa, mbona hawa jamaa wanakimbia na kurudi? Lakini kwa kuna jamaa mmoja anaitwa Ward akatoka na kwenda kwenye chumba kimoja ambacho walikuwa wamemfunga miongoni mwa wafanyakazi wa Lars, ambaye alikuwa naye ni miongoni mwa wale wakubwa wa ile gang. Kutoka Lars anafuata yeye. Akamfungulia pale nini na kumwambia ondoka hapa haraka sana. Akamwambia nenda kwa Lars kwa sababu nataka anipe milioni 50 dollars kama nitamletea nani? Scorpion. Lakini Reward bwana alikuwa na roho mbaya. Jamaa akamshika na kumnyonga pale pale. Bahati nzuri Ellen akawa ametokea, akamtandika risasi akawa amemuua na yeye. Na kuanza kupigana sasa na yule jamaa yule. Baadaye jamaa akawa ametandikwa na kufa pale. Sasa bwana Lars pamoja na haka wake wakafungua milango yote ya headquarters pale. Na baada ya kufanya hivyo sasa akawaambia watu wake wote waingie mle ndani, waue SWAT wote wote, waue wote pamoja na bwana Scorpion naye asitoke akiwa mzima mle ndani. Sasa muda huo tunaona wale SWAT wamejificha pale headquarters, na wale gang members wakaanza kukimbia na kuingia huko ndani wakiwa na mashine mwanangu ya moto. Walikuwa wengi, risasi zikaanza kulindima bwana. Walichapana mbaya yani. Polisi wakawa wanafariki wengine, kuna mama mmoja akapigwa ya shingo. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa ametandikwa. Huyu ni black woman, alikuwa amevaa mabomu kujilipua. Kwa sababu alikuwa ametiwa risasi akaona mimi siwezi kuishi. Akamwambia mwenzake kimbia, niache hapa. Na walivyosogelea pale akaachilia fuse bwana. Dude likabutuka pwa. Lakini baadaye tunamwona Ellen anapigana na bodyguard wa Lars, wanatandikana mbaya, na baadaye Lars anatokea anamgonga shingoni, Ellen anaanguka chini, akawa amezimia Ellen. Baadaye tunawaona SWAT wakiwa wanakimbia wanataka kwenda kutoroka sasa, kwa sababu hali imeshakuwa mbaya na hawawezi tena kujitetea. Ile wanafungua mlango tu, Scorpion ametokea ameshika mashine la maana, akamwambia laleni chini nyewe wajinga. Jamaa akaanza kufungua zile bomba, kuna dadeki kitu ina bomba 6, akawasafisha wote bwana. Baadaye tunaona Travis pamoja na Scorpion wakiwa wanafanya surveillance, wanaangalia yale maeneo kuona kama wale mageng wote watakuwa wamefanyaje, wamekufa. Lakini Scorpion akasema hapana, haiwezekani wakawa wamekufa wote hawa. Hawa ni wajanja sana na hatuwezi tukawa tumewaua kwa namna hiyo tu, lazima kuna watu wamejificha humu ndani. Lakini wakati wanaendelea kutembea, ghafla Lars akatokea kwa nyuma bwana, tandika mashine za maana. Scorpion akaluka kutoka jengo moja kwenda jengo jingine bwana. Na bodyguard wake yule dada yule akamfuata Travis na kwenda kuanza kuzichapa na Travis. Oya, huyu demu alikuwa anapiga mkono rafiki yangu. Oya oya oya. Noma yani, mbaya yani. Baada ya kurushiana sana risasi, tunaona Lars, bwana Lars akawa ameishiwa nini? Risasi kwenye bastola yake. Basi wakafuatana pale na Scorpion akaanza kuzitandika kwa mkono bwana. Walitandikana vibaya mno. Lakini upande wa pili pia Travis naye akafanikiwa kukarusha kale kadada utafikiri karatasi kudadadeki kakapaa mbaya. Baada ya kupigana kwa muda mrefu kati ya Scorpion na bwana Lars, Scorpion akafanikiwa na kumuua mshikaji. Travis akatoka na kwenda kumcheck Ellen, na alivyomkuta Ellen amelala chini pale akamsaidia na kuja kukutana na Scorpion. Lakini bwana Scorpion akasema kwamba nimechoka choka sana kufuata fuata na hawa gang leaders. Na jamaa akachomoa jino lake, na hilo jino lilikuwa limejaa files za kutosha ambazo zilikuwa zinatafutwa sana na hawa nani majambazi. Akamkabidhi Travis pale kwa sababu hizo information zilikuwa ni mbaya sana na zingeweza kuweka nchi matatani vibaya. Oya, ghafla Ellen akatokea na kumtandika risasi nani Scorpion. Akachukua lile jino na kusepa nalo.
Na kumbe muda wote ule trader ambaye alikuwa anazungumziwa na bwana Scorpion, yani ni Helen ambaye alikuwa ni SWAT na yeye, unajua. Kumbe yeye ndiye anayefanya kazi akimsaidia bwana Lars. Hata Lars alivyomtandika pale kule ndani ilikuwa tu ni kumzimisha na kuficha kwamba huyu sio mfanyakazi wake, unajua ile. So akawa ametoa taarifa za muhimu sana kwa Lars zinazohusiana na SWAT. Basi bwana Travis akaanza kumkimbiza huko mapolini mpaka ambapo akamdaka na kumtandika vibaya na akamshika, na polisi wakawa wamekuja pale na kumkamata bwana. Sasa mmoja ya madaktari wakawa wamemuita Travis kwa ajili ya kuidentify kama ule mwili ni mwili wa Scorpion kweli. Kusema kweli ule mwili haukuwa wa Scorpion, lakini Travis alivyouona ule mwili hakutaka bwana Scorpion akamatwe na polisi, akamwambia kwamba ndo yeye, ndo yeye huyo. So bwana Scorpion akawa ameondoka pale na kwenda mbali sana ambako hawa majambazi hawatompata tena, na si unajua tena taarifa zake za kwamba amefariki. So itamsaidia zaidi. Lakini kumbe lile jino alilowapa pia lilikuwa halina kitu yani. Walidhani ndilo lenye zile taarifa zote, lakini kumbe jamaa aliwapa feki bwana, na yeye akawa ameshawauzia mbuzi kwenye gunia na amesepa. Asante sana kwa kufika mpaka mwisho. Kama umefika mpaka hapa mwisho basi tukomentie hapo chini, alafu usisahau kusubscribe.